Naitwa Grace Betwel Mkumbwa. Katika kila mwaka huwa tunaadhimisha siku ya mwanamke duniani. Tarehe 8 ndio kilele cha maadhimisho ya siku ya mwanamke mwezi wa 3 duniani. Sisi madiwani wa viti maalum tukasema siku hii isipite bure. Tumeadhimisha siku hii kwa kuja kutembelea vituo vyetu vya afya vilivyokuwepo katika wilaya yetu ya Kinondoni, lakini tumeanza na kituo cha Kawe, leo sasa hivi tuko kituo cha Bunju. Na tukitoka hapa tunaelekea katika vituo vingine. Lengo letu ni kuwagusa wakina mama, kwa sababu maadhimisho haya yamemlenga sana mwanamke, na hasa ukienda kuelekea katika kilele hicho wametoa kabisa ile kauli mbiu ambayo inasema chachu kwa mwanamke. Kwa hiyo ina maana ukimsaidia mwanamke umeisaidia taifa. Kwa hiyo kwa kuidhinisha na maneno haya, ina maana unapomsaidia mwanamke ina maana umekuwa umesaidia taifa. Tunamshukuru sana Mama Samia, kwa kweli amefanya vitu vingi sana katika idara hii ya afya. Ona Bunju kituo hiki kilivyoimarishwa, sivyo kituo kile cha awali. Unaona kabisa wodi hizi zimeimarishwa, lakini vitanda tumeingia ndani tumeona kina mama wakijifungua katika vitanda vizuri, lakini unaona jinsi wahudumu wanavyowahudumia wakina mama hawa. Tumeona kina mama ambao wanakaribia kujifungua na tumeona wamama ambao waliokuwa wameshajifungua jinsi walivyopata matibabu mazuri, na wenyewe wanaisifia sana kituo hiki cha Bunju maalum kwa kuweza kufika hapa leo na kutoa vifaa hivi ndani ya wodi, kwa sababu tumetoa gloves, tumetoa madripu, tumetoa pamba, tumetoa mashuka, tumetoa detu kwa ajili ya usafi na sabuni kwa ajili ya kufanyia usafi. Tumeweza pia kuwapa kina mama pampers, sabuni, mafuta ya kupikia pamoja na maziwa. Kwa hiyo tumetoa vitu vingi kabisa. Kwa hiyo ina maana mama atakapotoka hapa ana sabuni wake, anaenda kufulia mtoto, ana maziwa yake, ana kidumu cha kupikia, ana pampasi yake. Tumeweza kupunguza zile changamoto ndogo ndogo ambazo tuliziona.
Majina naitwa Esther Chacha, ni muuguzi mfawizi wa kituo cha afya Bunju. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu, lakini pia niwashukuru kina mama, niwashukuru madiwani wa viti maalum wilaya Kinondoni, niwashukuru kina mama wote wa UWT kwa majitoleo yenu. Kwa kweli mmefanya kitu kizuri kuwagusa kina mama wenzenu, na sisi kama watoa huduma, kama viongozi wa kituo cha afya Bunju tunawashukuru sana kwa sababu mmeweza kuwagusa kina mama, lakini pia mmeweza kutugusa kituo kwa sababu kuna mahitaji imetuletea ambayo yatatusaidia kuendesha huduma mbalimbali za kuwahudumia kina mama. Ni washukuru sana kwa sababu pia kina mama huko ndani wanakuaga na mahitaji kama mlivyowagusa. Kuna mama wengine wanakuwa hawana pampers, unakuta nguo zinaisha, yani mtoto ameshatumia zimeisha. Lakini kwa kuwa mmewaletea pampers ina maana mmewasaidia sana. Lakini pia kwa sabuni, vitu mbalimbali mlivyowaletea, kiukweli nafikiri kina mama wamefarijika sana.
Jukwaa la wanawake tumefarijika sana, tumewapenda sana. Pia nawapongeza madaktari na manesi wa kituo hiki. Mara nyingi mimi nimekuwa nakuja na wanawake wa kata hii, tumekuwa tukija kufanya usafi katika eneo hili, mazingira haya. Sisi kama wanawake tumeguswa na tunaguswa mara nyingi na kazi na shughuli zinazofanyika hapa, na tunaendelea na huruma kwa ajili ya wamama wenzetu wanaojifungua.
Kwa majina naitwa Dr. Lindani Gaga, ni kaimu mganga mfawizi wa kituo cha afya Bunju. Kituo cha afya Bunju kilianza kama zahanati mwaka 1967 na baadaye mwaka 2020 kikawa kimepandishwa hadhi na kuwa kituo cha afya. Kituo cha afya Bunju kina idara mbalimbali kwa sasa hivi. Kina jengo la wagonjwa wa nje ambao ni OPD, kuna kitengo cha kina mama ambapo ni labor ward, lakini pia tuna kitengo cha watoto RCH na RCH ya wajawazito. Na kwa upande wa kina mama, kwa sababu leo ni siku ya kina mama duniani, kwa upande wa kina mama tunapokea kina mama takribani wanaokuja kujifungua hapa ni 300 hadi 500 kwa mwezi, na kwa siku tunapokea kina mama 15 ambao wanakuja kupata huduma ya kujifungua hapa. Tuna upande wa pia tuna jengo letu la upasuaji kwa wale akina mama ambao wanapata changamoto ya kujifungua. Kwa hiyo upasuaji unafanyika kwa takriban akina mama watatu kwa siku.
Kwa majina naitwa Rosie Tem, ni kaimu mganga mfawidhi wa zahanati ya Kijitonyama.
Tunawashukuru sana madiwani wa viti maalum wa wilaya ya Kinondoni pamoja na uongozi mzima wa UWT kwa misaada waliotupa leo walivyotutembelea. Kwa kweli hata wamama wetu waliokuja kujifungua wamehamasika sana na wamefurahi kwa zawadi walizozipata. Pamoja na vyote hivyo, zahanati yetu ilianza kufanya kazi toka 1978 na kama mnavyoona kwa kweli tuna changamoto ya majengo chakavu yale yaliyojengwa toka mwanzo na ukuta wa hospitali. Pamoja na changamoto hizo, hospitali yetu imeboreshwa sana. Tulianza tu kama huduma ya wagonjwa wa nje, lakini mpaka kufikia sasa tunatoa huduma ya mama, baba na mtoto, na huduma ya leba ward ya uzazi tunazalisha wagonjwa kuanzia 90 mpaka 100 kwa mwezi. Na mwezi huu siku sio nyingi tutaanza huduma ya x-ray na ultrasound. Tunawakaribisha pia wananchi wa mitaa ya jirani waje kwa ajili ya huduma hiyo. Tunashukuru sana kwa misaada tuliyoipata. Mungu awabariki, muendelee kuboresha na kutimiza ahadi za mama alizotoa kwa ajili ya kusaidia wananchi. Tunawashukuru sana.
Nemka Mohamed Mshindo ni mwenyekiti serikali ya mtaa Mpakani B, lakini kwa leo niko hapa Mpakani A kwa kumwakilisha mwenyekiti mwenzangu. Tunashukuru sana, tunawashukuru sana madiwani wetu wa viti maalum kwa kuja kutuletea hivi vifaa ambavyo wao wamefanya pia kwa utekelezaji wa ilani ya chama na pia kumuunga mkono Mama Samia katika utekelezaji wake wa kazi mbalimbali.
Rehema Ayubu Mandingo ni diwani wa viti maalum manispaa ya Kinondoni. Leo hii tumewiwa kwa upendo mkubwa sisi kwa umoja wetu madiwani wa viti maalum tumekuja hapa kutembelea kituo cha afya hiki cha Bunju, ikiwa ni ziara yetu endelevu. Tumeanza na kituo cha kata ya Kawe cha afya, sasa tuko hapa Bunju kwa ajili ya kugusa